Haya, wananchi oye!
Oye.
Wananchi oye!
Oye.
Haya, mimi kama mheshimiwa wa hiki eneo hili twalitaje wananchi?
Ili kijiji.
Kijiji hili mimi nawaambia vile mulivyosema ndivyo ninavyosema. Wananchi oye!
Oye.
Vile nilisema mtafanikiwa, mlisema. Si mulisikia nikisema?
Tulisikia.
Na wewe si ulisema?
Tukasema.
Na wale watu wa village si walisikia tukisema?
Walisikia.
Na ule jamaa wa jirani si alisikia ukisema?
Pia yeye alisikia.
Na mimi nikasema, mkanisikia nikisema, wajuzi wakanisikia, wajana na wale wakanisikia.
Wakakusikia.
Na vile tulivyosema ndivyo tutakavyosema.
Tukasema.
Haya, wananchi oye!
Oye.
Wananchi oye!
Oye.
Haya, sasa nilikuwa nataka kuambia nimetengeneza manini yangu inaitwa ile cabinet. Kama mnavyojua nilisema running mate wangu atakuwa DJ Demakufu.
Aha.
Haya, makofi wananchi eh? DJ Demakufu ndio atakuwa running mate wangu wa Umoja na atafuta MCA wa Umoja. Na kama mnavyoona nilinyoa zile nywele ambazo zilikuwa refu ziko sawa. Wananchi oye!
Oye.
Wananchi oye!
Oye.
Haya, sasa tunaanza. Kwanza kuna kijana ambaye tunataka, unajua kuna kijana amechafua jina minyambuliko wa vitenzi. Mnajua ule kijana anaitwa Katelo.
Aha.
Wananchi oye!
Oye.
Katelo tunasema kwa sababu anajua mambo ya minyambuliko ya kitenzi.
Aha.
Yeye ndiye atakuwa ananyambua watu wote wala wanyambaninu.
Ninuse.
Wanyambaninu.
Ninuse.
Wananchi oye!
Oye.
Aya, sasa tunaenda kwa ule mheshimiwa ambaye tunaenda kumfanya kuwe rais, Governor Joho.
Oye.
Mwananchi oye!
Oye.
Aya, bwana Governor Joho kuanzia leo hatakuwa anaitwa Joho, atakuwa anaitwa nani? Njoro?
Njoroge.
Njoro?
Njoroge.
Kwa hivyo atakuwa anaitwa, jina lake full ni Joho nani?
Njoroge.
Joho nani?
Njoroge.
Njoroge kuanzia leo afuate aendi huko mbunge wa Mombasa. Tumpeleke wapi Kiambu atoe Waiti?
Kiambu. Waititu.
Aende Muthitu.
Muthitu.
Yeah. Haya sasa wananchi makofi eh.
Hey, hey.
Asanteni sana wananchi oye.
Oye.
Si nimesema?
Eh.
Na si mmesikia nikisema?
Tumesikia.
Na walisema wengine juzi.
Ehe.
Na kesho si watasema? Na tumesema sisi leo.
Watasema. Eh.
Wananchi oye.
Oye.
Haya sasa tunaambia ule mama wa anaitwa ule wa huko Likoni ule Aisha.
Aisha.
Aisha nani?
Aisha Juma.
Aisha Juma. Aisha Juma kwa sababu tunataka asimamia eneo la Likoni.